Garissa zimehamishwa baada ya mto Tana kuvunja kingo zake baada ya mvua nzito ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hilo kwa siku 3 zilizopita kuongezeka. Haya yanajiri wakati ambapo wakazi wanaoishi katika maeneo hayo wakishauriwa kuhamia katika nyanda za juu ili kuepuka athari zaidi za mafuriko hayo. Elpina Nyambu na taarifa hiyo.
Akiwahutubia waandishi wa habari katika kambi ya FTC ambapo familia 150 kutoka Ziwani zinapiga kambi, mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu Kaskazini Mashariki Mohamed Abdikarir alisema kwamba wasaidizi wa kujitolea kutoka kwa shirika hilo wametembelea kambi mbalimbali huko Bakuyu, NEP na taasisi zingine kutathmini familia zilizoathirika kwa nia ya kuwasaidia. Abdikarir alisema kuwa maeneo yaliyoathirika zaidi ni Bula Kamor, Bula Punda, Bakuyu na Ziwani, akisisitiza kuwa lengo lao ni kuokoa watu waliokumbwa na mafuriko hayo. Alisema kuwa shirika hilo linachukua tahadhari ili kuhakikisha kuwa walioathirika na mafuriko hayo pekee ndio wanaopata usaidizi. Chifu eneo hilo la Mororo pamoja na viongozi wengine wameisihi serikali ya kaunti ya Garissa kuhakikisha kupata maji safi kwa familia zilizoathirika kwa kuwa kuna zaidi ya familia 260 zilizokosa makao. Wakati huo huo, wakazi wanaoishi maeneo yanakabiliwa na mafuriko kando ya mto Tana wamehimizwa kuhamia katika maeneo salama ili kuepuka athari za mafuriko ambayo kwa sasa yanaharibu eneo hilo baada ya mto Tana kuvunja benki zake kufuatia mvua kubwa inaendelea kunyesha. Mkurugenzi wa mipango maalum na masuala ya kibinadamu Abdinor Ol Hussein alisema wale wanaoishi katika maeneo yanayokabiliwa na mafuriko wanahatarisha maisha yao kwa kupuuza maagizo ya kuondoka.
The water level, actually the river is growing. At 6 in the morning, it was 5.4. That was 5.3 in the morning. That is 5 meters in the morning. And as we speak, 4 or 5 hours later, it's already 5.6, and probably till it's moving to 6. Once the water level reaches 6 meters, then God forbid, we would even be expecting families that are even who are now who perceive to be now settled well, to be moving out. And who knows, already even our systems along the riverbed, along the river, like the national government's program of helping the refugees, those people who have been having their fingerprints or whatever been removed. The vetting exercise, people have already been moved.
Aidha, kamishna wa kaunti ya Garissa Mwangi Meru alisema serikali za kaunti na za kitaifa kwa kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu, WFP, UNICEF na mashirika mengine wameungana ili kuhakikisha kuwa msaada wote muhimu kwa waathiriwa wa mafuriko unawafikia. LP na Nyambu, Runinga ya KU.